Michezo kokote pale ulipo, tuyaangazie mengi ya kimichezo yanayojiri. Tunafahamu ya kwamba hivi sasa mambo ni moto, uzinduzi wa wiki ya mwananchi lakini vile vile wiki ya Simba Day vimepamba moto kweli kweli. Niko na Kevo, shabiki mwanachama wa klabu ya Young Africans. Kevo, kwema kwanza kaka?
Fresh ndugu yangu.
Sawa sawa.
Yeye kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Changamka sana sana.
Mambo yamechangamka. Sasa tunaelekea wiki ya mwananchi inakuja, unakaaje kizembe? Kuna jezi hapa katikati. Pilika pilika za hapa katikati unaziona? Kwa kuchangamka muhimu ndugu yangu.
Uzinduzi umeanza, wenzenu wametangulia kule Ngorongoro, lakini njiani kidogo mambo yamekwenda sintofahamu, mushkeli, inaonekana watu wanachungulia chini.
Nimeona baadhi ya influencers wa Simba ndugu yangu safari yao kwenda Ngorongoro kama nomadic pastoralism. Unajua nomadic pastoralism? Unafika kituo fulani unaweka depo, unaenda kituo fulani. Si mnaona ngoma imesimama Tegeta. Wewe yani kama unapanda mlima Kilimanjaro afu hata hujaanza zile safu, ngoma ushachoka.
Imesimama tu kama imesimama, kuna shida.
Sasa unadhani ile inaweza ikasimama tu bila sababu yoyote? Mzigo umetema.
Ngoma imeshindwa kuendelea na safari.
Saa hizi tunavyoongea ndugu zangu wako kwenye matata Marco Polo huko wanaitafuta Same. Na hapo Same yenyewe hawajahakikishiwa kwamba hiyo Marco Polo itafika. Oh, yani safari yao ni ngumu. Ni kama Ngoni migration mpaka wafike Ngorongoro, sura zao zitakuwa kama hiyo crater yenyewe.
Ni hatari.
Balaa. Alafu tumeona watoto wadogo asubuhi wametamba sana, oh, sijui Kevo, tuko kwenye gari mashabiki, gari ambalo hata wachezaji wenu hawezi wakapanda. Sasa usinene ukamala. Hujatoka, yani limeharibika ndani ya daa hapa hapa, kwa sababu ingekuwa hata Mpiji ningekwambia Mapinga ningekwambia imeharibika Bagamoyo mkoa wa Pwani, imeharibika Boko.
Ile lisaje?
Sasa huyo umemtajia wewe.
Si ndio hilo ambalo wameenda nalo?
Kama ndo hilo ndo hilo tunaloliongelea, lakini mimi sijasema hicho ulichokisema wewe.
Lakini gari walioenda nalo limeharibika.
Gari waliokuwa wanatamba nayo. Unajua kuna watu wamepanda Mayutong, Marco Polo, Asante Rabi, watu wamepanda na saizi ngoma fresh tu wana enjoy safari.
Msafara wenu nyewe utakuwaje kwenda hapo Katoro Geita?
Wala sisi tujaweka mambo mengi kwenye msafara wetu. Sisi kikubwa tufike Katoro. Unaona matajiri wamesema kikubwa tufike, chochote kinachoendelea Katoro wao watakuwa wanazamana nacho.
Fika tu.
Kwa hiyo sisi ni kufika tu Katoro. Kurudi kwenda, hiyo hata iwahusu. Tukienda na private, tukienda na Costa, ni sisi wenyewe. Ila sasa kitu ambacho naweza nikakuhakikishia, sisi changamoto ya kuharibika gari njiani tushavuka huko muda mrefu sana. Sisi tumetoka na gari hapa Jangwani hapa, tumeenda nalo Kongo, tumerudi lijaharibika. Tumetoka na gari Jangwani hapa, tumeenda nalo Malawi, limerudi lijaharibika. Tumetoka hapa Rwanda zaidi ya trip mara mbili mara tatu tumeenda Rwanda. Hakuna gari lishawahi kuharibika. Sasa ujue kutofautisha levels. Na gari lazima liharibike. Wewe unaona aina ya influencers waliokuwa wamebebwa mule ndani.
Hivyo huyu water player namba 6 anayeumiza vichwa vya watu ni yupi?
What a player. Mimi na wewe tusubiri ndugu yangu.
Inatajwa
Oya, kwa nilivyomuona zile pasi anazozipiga. Kwani sisi na wao lini ndugu yangu?
12
Ndo Zanzibar. Haya, walete timu yao, waandae timu.
kwa Zanzibar.
Waandae timu, na kama wanahisi timu yao kuna sehemu inapwaya, huu ndo muda wa kwenda kutambulisha vifaa vingine vipya. Peter Shalulile anawaangalia tu. Max Nzengeli anawaangalia. Leo tumeshinda 7 Victory kule. Sijui ufahamu. Tumeshinda 7.
Na nani?
Sasa Magereza timu ndogo. Magereza timu kongwe kuliko Mogadishu. Magereza timu kubwa kuliko Jamusi. Haya, hizo timu ndogo Mogadishu na Jamusi kuna watu hawajashinda.
Kwa hiyo hizi goli 7 dhidi ya Magereza zikawa ni salama.
Na hizo ni goli 7 za kujifungia, kwamba hakuna mashabiki wanaotia pressure, hakuna kiongozi jukwani ambaye anapiga kelele Max nini, hakuna mashabiki wanaolalamika kosa kosa. Kama ingekuwa ni mechi serious, wale Magereza walikuwa wanapoteana 14 15 huko.
Vipi teka limeingia kambani?
Sasa hapo Peter Shalulile hajaja, tunashinda 7. Hapo Peter Shalulile
Shekhe ameingia kambani.
hajafika, tunafunga 7. Akija Peter Shalulile una times 2 plus 3. Majibu nayo.
Wanasema comeback ya Peter Shalulile kwao ni Fiston Kalala Mayele.
Fiston Kalala Mayele peke yake ambao wanaweza wakamchukua labda ni Fiston Buriangunga. Unamjua Fiston Buriangunga? Katafute YouTube utamuona. Fiston Kalala Mayele awaze Tanzania kwa kitu gani alichokisahau Tanzania. Fiston Kalala Mayele akija Tanzania, option yake ya kwanza ni Yanga Afrika, wala hana mpango wa kuja Tanzania.
Sio tu akija, hana mpango wa kuja Tanzania. Yaani ameshatoka kwenye soka la giza aje sasa hizi Tanzania kufanya nini?
Inasemekana tajiri kachafukwa kule Msimbazi.
Kachafukwa na nini?
Anataka kufanya balaa.
Balala nini?
Shusha kamba.
Usajili upi? Yaani wamechukua yule, na nitaka kushangaa. Yule Doumbia wakati anasajili, hakuna Doumbia Tanzania atakuja atafanikiwa. Hakuna. Ule ukoo wa Doumbia unalaana kwa Tanzania. Kashakuja Mamadou Doumbia beki la chani, mkaona shughuli. Akaja Mohamed Doumbia, at least akajipapatua vizuri kwenye timu yetu. Sasa huyu Doumbia ndo amekuja kudhalilisha kabisa ukoo wenyewe wa Doumbia.
Mimi.
Azamu washachukua mpaka Doumbia nani sijui, lakini wapi? Yaani ukiona timu yako iko Tanzania imemchukua Doumbia, muombe sana Mungu mchezaji akliki.
Inasemekana, lakini KEVOO inasemekana pale Msimbazi wamejidhatiti kweli kweli kuhakikisha kwamba huu usajili wa Peter Shalulile ambao umetia ubaridi Msimbazi wanauzima kwa kumleta Fiston Kalala Mayele, na anatajwa sana. Na tulisikia moja katika kauli ya kitamka akisema
Sasa Fiston akija Tanzania, akija kuchezea Simba, hakuna kipya she. Fiston Mayele ameshacheza Yanga Afrika, katupeleka mpaka fainali ya shirikisho. Fiston Kalala Mayele ametai mfungaji bora hapa karibu misimu miwili mitatu, akizidiwa goli moja, wakienda sana wamelingana, anakuchukua kiatu. Sasa hakuna kitu extra ambacho Fiston anakuja nacho Tanzania kishtue watu. Peter Shalulile amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza. Yanga ukisema una Fiston, sisi tunakwambia Fiston alishapita na kafanya mabala yake na ameondoka. Sasa hizi kuna Peter. Yaani either you like go west go east. Peter Shalulile ndo usajili bora tokea mpira wa nchi hii umeumbwa.
kwa hiyo wewe ukiwekewa Mayele, ukiwekewa na Peter Shalulile unaonekana nani?
Sasa si jibu jepesi tu. Wewe hivi unajua Peter Shalulile amekuwa mfungaji bora ligi kuu ya South Africa mara tatu mfululizo? Au hizo habari una? Mara haya niambie, Fiston Kalala Mayele amekuwa mfungaji bora mara ngapi kwenye ligi ya Tanzania?
Kulingana na Saido
Alilingana akazidiwa na nani?
Lawana.
Yaani unachokifanya wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, unataka nisionyeshe heshima ya Fiston kwenye kitu alichokifanyia timu hii. Hata Fiston ukimuuliza atakwambia Peter Shalulile alikuwa anamtumia kama role model kwenye game yake. Kwa hiyo sio swala la kulinganisha. Peter Shalulile ameenda mfungaji bora mara tatu mfululizo. Ligi ya South Africa unajua haijawahi kutoka nje ya ubora wa tano bora Afrika. Ameshakuwa bingwa wa klabu bingwa ya Afrika kabla ya Fiston. Ameshakuwa mfungaji bora klabu bingwa. Amezicheza mechi zenye pressure kubwa kuliko Fiston, nyingi kuliko Fiston. Sasa ili swala lako, tunamheshimu Fiston kwa kitu alichokifanyia Yanga, lakini for me Peter Shalulile ni bora kuliko Fiston Kalala Mayele.
Naamini ya kwamba haiwezekani Simba kumshusha Fiston Mayele.
Haiwezekani, yani futa, haiwezekani.
Ndio na Simba sasa hivi wanakuambia tajiri tumshushie Mayele.
Tajiri gani?
Mohamed Dewji Mo.
Kwa usajili ule ambao alikuwa anaufanya na kaufanya yeye, au ndo anasubiriwa mmoja kuufanya yeye?
Walikuwa wanasubiri waone mkijipapatua na wao washushe mambo.
Bwana yeye, hakuna kitu kama hicho. Fiston Kalala Mayele haizi kuja kwenye soka la giza. Yaani Fiston Kalala Mayele aondoke kwenye mpira VAR ya kweli aje kwenye VAR ya kurekodi na simu. Sio kweli. Sio kweli, tusidanganyane. Fiston Kalala Mayele atoke kwenye ligi ambayo mfungaji bora ambao akifunga magoli akawa mfungaji bora anapewa kiatu cha dhahabu, aje kwenye ligi ambayo hata tuzo tu za mbao hawatoi. Kuwa serious mwana mwandishi.
Kwa Simba waacha kuwa na matumaini.
Waache, wasahau, waache kabisa. Fiston kwa daraja, kwa heshima aliyoiweka kwenye nchi hii, hawezi kurudi tena, kurudi kwenye upande wa Simba. Anarudi kuja kufanya nini? Fiston hajazaliwa kushindwa kaka. Fiston amekuja Yanga tujai kucheza fainali shirikisho. Tumecheza. Fiston amekuja Yanga tujai kupata namba 9 tokea ameondoka Heritier Makambo. Kaja ka fill the gap. Fiston amekuja Yanga, ameikuta Yanga haijai kushinda ubingwa miaka mitano iliyopita wa ligi. Kaja akatupa makombe mawili kaondoka. Fiston amefika kwa mara ya kwanza Pyramid. Pyramid haikuwahi kuwa na historia yoyote klabu bingwa. Ameipa kombe la klabu bingwa. Fiston amekuwa mchezaji wa kwanza wa Pyramid kuwa top scorer kwenye CAF Champions League. Haje kufanya nini Simba? Haje kufanya nini? Ondoa hayo mawazo, sahau, sahau, sahau. Fiston Kalala Mayele hawezi kucheza Tanzania kwa hivi karibuni. Na hata akitaka kumaliza soka lake kwa Tanzania, option yake ya kwanza ni Yanga Afrika na sio Simba.
Okay, huyu what a player namba 6 ambaye anatajwa ni kiungo kutoka pale Olympique de Safi
Hiyo umesema wewe, sisi tujamtambulisha bado.
Ambaye anatajwa zaidi.
Namba 6 anayekuja ni transformer ya umeme. Kama Yanga hujaifunga msimu ulioisha, sahau.